Anafungwa goli 4. Naweka hadi hii hapa. William wa Simba. Simba leo akinifunga, nawaambieni ukweli washabiki wa Simba makoro, msiogope. Naomba mchukue kisu, panga zito mlinoe. Mlinoe hilo panga William alisugua, alafu wanikate kichwa, wanikate kichwa. Hicho kichwa wakipiga penalti. Nawaambia hivi, Simba akinifunga kichwa changu wakikata wakipiga penalti, alafu William ndo awe refa. Dada Selina Kilimani Maravoda awe kibendera, Kinyago ndo apige penalti, wakudaka sijui ni nani. Simba inafungwa. Shabalala anacheza utafikiri ana typhoid kumbe ana. Washabiki wachezaji wa hakuna cha mvua, nishamaliza.
Ni mvua si unaiona?
Unafikiri mimi ni mtu mzuri? Simba leo mnafungwa. Nawaambieni Simba mpaka moja mnifunge. Mwanangu Rabia tena miaka 5 mpaka afikishe 35 ndio Simba atanifunga. Washabiki wa Simba hamna kikosi, Simba ni mbovu. Mwenyezi Mungu naomba huyu Ateba avunjike kiuno alafu tarehe 30 apone. Ateba leo yani atembee na magongo kabisa hivi. Alafu tarehe 20 apone awe mzima. Ila leo asiingie.
Usije ukaja kukimbia baba.
Mimi siwezi kukimbia, Simba ni mbovu. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Koro. Mguu mmoja nikiunganisha wa pili Mamelodi Sundowns. Yanga, Yanga, GSM, GSM, engineer, engineer, kamwe, kamwe, kamwe. Hii ndio Yanga inachinja kila timu.
Si unajua wanakipa wanamuita the spider.
Ngoja nikwambie kitu. Natoa siri sasa. Yanga tumesajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Nimemsajili Aziz Ki kwa ajili ya klabu bingwa. Sina shida na Koro. Hii ni kama sababu unavyomwangalia Aziz Ki, nimemcheza ile namba 10 kwa ajili ya kuja kufunga Ahali na Mamelodi. Sio huyu hapa. Simba namuona kama ndimu. Na kuambia hivi, Simba hata wanawake wa Yanga wale wakiingiza kikosi, Simba akaingiza kikosi chake cha wanaume, Simba anafungwa. Wana jezi nzuri, wanajua kushangilia, washabiki wengi, lakini kwenye kucheza ni mbovu.
Sio kama umejipata sasa hivi.
Hakuna cha Simba, bado anajitafuta miaka 10. Mbaya, yani Simba bado ni mbovu. Washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema. Baada ya mpira kuisha mfuteni machozi. Wanawake wote wa Dar es Salaam mnaompenda Dija Kopa afu mnaipenda Simba, Simba haitawafurahisha. Ni bora mkaangalie mkashikiliza nyimbo ya Dija Kopa ya zamani inaimbwa koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua, ukipiga deki miziwe inasimama tena, koma koma kunifuatilia. Mkasikilizaji nyimbo wafurahishe, sio Simba huku mnaiombea Simba ifanye vizuri. Simba sasa hivi ni mbovu.
Moto wao.
Sikiliza dada, hakuna cha moto. Simba imeisha. Shabalala kazeeka. Chama alikuwa Simba, tulikuwa tunamuona kama kaisha, kumbe ni mtoto. Angalia sasa hivi nani alivyo Chama. Chama kwenye mguu wake sasa hivi ana nyama, nyama zimebadilika zimekuwa vyuma. Sasa leo
Huyo Chama huyo.
mguu wa Chama mmoja sasa wachezaji 6 wa Koro. Yaani mguu wa Chama sasa hivi ni vyuma vitupu. Yaani Chama kara pilau sahani na sahani 30. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Chama ametokea.
Mbona mnaongelea mbali?
Tulia, tulia na tamba. Bingwa na tamba. Nina makombe yote. Nina makombe yote, tulia. Simba ni mbovu. Na nimeshatoa hadi. Kaka, dada. Ateba sikanena kwamba anaifunga Yanga. Ateba akifunga Yanga, no, asifunge Yanga. Akipiga magoli 3, Diarra kayadaka. Hiyo ni hadi. Wana Simba wote msipoitekeleza na watukana. Naomba washabiki wa Simba wachukue super glue wanimimine kwenye macho, Waminye, William Aminye. Alafu wakimaliza wanifanye hivi ili macho yasifunguke na serikali isingilie. Ateba akinifunga Simba leo mnawekwa kwa Mkapa tarehe 19.
Mbona siku ile alisema?
Unaahidi nini leo? Unaahidi nini leo endapo tukikufunga?
Mbona siku ile ulisema?
Nishamaliza hadi.
Unaahidi nini hivi?
Mbona siku ile ulisema ukatwe makalio?
Sijasikia.
Mbona kipindi kile ulisema ukatwe makalio na ukakimbia?
Sikizeni vizuri. Mzee wa ungo nishafika, shetani asiondoke. Ujue jina lake huyu anaitwa Shetani, wenyewe mnajua. Shetani anaga dogo. Shetani yupo yupo tu. Mimi ninachotaka kuambia kitu kimoja. Mashabiki wa Simba na timu ya Simba leo tuna upwi pwi pwi, tuna upwiru.
Tuna kabisa.
Tuna upwi pwi pwi, tuna upwiru. Yaani leo ngoma yetu sisi leo tuna upwiru tu.
Kwa Yanga.
Kabisa.
Kwa Yanga anasemaje? Shetani yupo, mzee wa fakti yupo. Ninachoahidi kama Yanga sijamfunga goli 2 leo, wachukue hizi jezi zangu za Simba wazichome moto.
Leo ni 3-0, sio 2.
Na kwamba wazichome moto, wanitafutie jezi zao za Yanga, wanivalisha kwanza leo mimi nakuwa shabiki wa utopolo.
Wewe.
Baba Rabia umepoa.
Nimemsikia dogo, lakini tunaongea ukweli. Tuangalie kwamba Simba kwenye ligi imekamata namba ngapi. Furaha hiyo hawana. Pili, tunaangalia Simba imefungwa goli 5 mpaka sasa hivi wameharibika kisaikolojia, watafutia madaktari wa kuwatibu akili. Leo hii Ateba anakuja kuwadanganya. Ndugu mwandishi wa habari, naongeeni kitu.
Diamond Platnumz aliongea anataka kuwa tajiri wa dunia. Kwa mawazo yenu Diamond anaweza kuwa tajiri wa dunia? Sikuna Ronaldo. Sasa Ateba naye ananena ataifunga Yanga. Hayo ni maneno kama Diamond alivyoongea.
Na huyo sio Ateba, hapo sikiza ngombe kitu shetani. Shetani, ngoja kwanza, shetani ukimuita Ateba unamkosea. Yule ana jina lake tumempachika mashabiki wa Simba. Yule anaitwa Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba.
Anaitwa nani?
Ukimuita Ateba Ateba unamkosea, yule anaitwa Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba. Yule jamaa jitu msitu ana miraba 7. Umeona vizuri? Kwanza akasemaje? Anataka wafunge Yanga leo. Ushaona vizuri? Yule ndo mtu ambaye anajua mpira. Ateba hakuna forward yote Tanzania na yule ndo mfungaji bora wa mwaka huu.
Mzee wa ungo iko hivi dadangu, mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mimi ndo mzee wa fakti. Nataka niwaambie ndugu zangu, hamuwezi kumlinganisha Ateba na jitu la msitu zani mtu kama Prince Mpumelelo Dube.
Nani kakukosea?
Yule Ateba ameshindwa juzi, ameshona pale Kijora dhidi ya Coastal Union. Ameshindwa kuwapa pointi 3 Simba. Leo anategemea mfunge Yanga. Tumeshawaambia ndugu zangu, Simba kwenye takwimu tangu 2020 tumecheza michezo 10, amemfunga Yanga mchezo mmoja, sisi tumewashona mara 4, sare ni 5. Kwa mara ya mwisho tumecheza michezo 10, si ndivyo? Simba amecheza michezo 10, Yanga amecheza michezo 10. Simba ana sare moja, amefungwa mara moja. Yanga mpaka saizi hajafungwa mchezo wowote, hajaruhusu goli lolote mpaka saizi.
Simba kacheza michezo 10, unaota huyu anaota huyu.
Sikiliza, ngoja tunaenda kwa ndio ujue kabisa hawa hawajui mpira.
Kwenye ligi, kwenye ligi, kwenye ligi. Tunasema kwenye ligi.
Tangu ngoja
Tunakuja NBC. Usitaje paka ngombe kitu huyu anakutajia paka ngao ya jamii, anakutajia nini?
nikwambie. Si michezo 10 imechezwa tangu msimu uanze, michezo 10 kwa Simba, michezo 10 kwa Yanga.
Tumekwambiaje kwenye NBC?
Simba amepoteza mchezo mmoja, ametoa sare moja. Yanga amecheza michezo 10, zote tumeshinda kwa pointi 3. Kwa hiyo unavyolinganisha Simba na Yanga ni sawa sawa na magugu na ngano.
Nisikie vizuri, nisikie vizuri.
Yaani saa hizi ndio tumeanza kujua
Nisikie vizuri, nisikie vizuri.
Kwamba Simba watoto wadogo.
ni watoto wadogo.
Ngoja nikwambie kitu.
Na leo
Unakubali?
Yanga, mimi nikwambie kitu. Yanga hawa shughuli yao si tumemaliza. Mimi kama mwali nishatoa, hawa ni wali. Ushaona vizuri. Ile mechi tunacheza na Coast, ile mechi hajacheza Coast, ile mechi kacheza Yanga. Umeelewa vizuri? Wameleta mayai ya Uvinza, mimi ndo shahidi nakwambia tumevunja mayai uwanjani. Hawa watoto hawachawi. Yanga hakuna timu ambayo inataka.
mara 4 mfululizo, leo mara 4 mfululizo tunafunga.
Ngoja nakuja. Simba Ally Kamwe kama unakumbuka, mimi naongea fact kwenye chombo cha fact cha Mpenja. Ushaona vizuri? Naongea fact kwenye vyombo vya watu. Ushaona vizuri? Ninachotaka kusema, Ally Kamwe aliahidi, alisema Simba kama atashinda mechi 5 Tanzania, nini NBC Premier League, mimi nastaafu. Ile mechi ndio ilikuwa ya 5. Simba angeshinda pale, maana yake Ally Kamwe angefanyaje? Angestaafu. Umeelewa vizuri? Dakika za mwishoni, dakika 48, Yanga wakaingilia mechi, Matambi ile Paulo ile taulo aliwekewa uchawi. Ushaona vizuri? Tukalichukua tunaenda kulichoma moto.
Hawana kikosi, hawana timu bwana.
Ndio vizuri?
Wewe
Wanakuja yai limeingiaje lile yai katikati ya uwanja?
una timu.
Yanga wanaingia mechi zetu, lakini nasemaje?
Timu
Mechi ndio leo.
una timu.
Mechi leo. Tusiongee sana.
Uchawi unacheza timu.
Tumekutana. Udugu Kamara. Udugu.
Amefanya nini?
Udugu.
Dube amefanya
Tumekutana wenyewe kwa wenyewe. Dakika 90 zafanyaje?
Taongea.
Zitaongea. Mimi nafunga chuma hizi. Nafunga chuma hizi.
pale hakuwepo pale.
Inatosha.